Tayari leo rasmi ni mume wa Nisha ambaye anafahamika hivyo. Una neno gani?
Neno naloweza kusema kwamba nimefurahi kwa sababu nimemuoa mtu ambaye nampenda. Nimemuoa mtu ambaye nampenda naye naamini ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo furaha itakuwepo na itaendelea kuwepo. Yeah.
Hutokuwa kizuizi kwenye kazi zake za sanaa ambazo tunajua saa nyingine zinabidi zimchukue usiku mnene ama asafiri kama ambavyo ilikuwa zamani kabla hajaolewa.
Hapana, siwezi kuwa kizuizi kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimenyima kipaji chake, kitu ambacho itakuwa sio sahihi. Kuna leo kuna kesho, binadamu tupo hatupo. Kesho unaondoka umemminya mwenzio asifanye kazi, wewe unaondoka unakuwa umemrudisha sana nyuma. Mimi kwangu hiyo haipo. Kazi ataendelea kufanya kama kawaida.
Safi sana. Sawa, kwa faida ya mashabiki zake Nisha, wewe ni mume wake, unatarajia kupata naye watoto wangapi labda?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia watoto wanne.
Wanne. Hongera sana. Tunajua dini inaruhusu vipi, japo ni mapema sana kulizungumzia hili. Kuongeza wa pili, wa tatu hadi wa nne.
Kuongeza nasemaje ndugu yangu?
Utaruhusu Nisha? Japo ni mapema kweli.
Lakini huo ni mlolongo wa kidini kwa sababu kidini mimi pia nina sheria, lakini ni masuala ya kuzungumza mimi na yeye, tutazungumza wenyewe ndani, hakuna tabu.
Inshallah ikawe heri basi kwenu.
Inshallah, amin.
Tayari leo rasmi ni mume wa Nisha ambaye anafahamika hivyo. Una neno gani?
Neno naloweza kusema kwamba nimefurahi kwa sababu nimemuoa mtu ambaye nampenda. Nimemuoa mtu ambaye nampenda naye naamini ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo furaha itakuwepo na itaendelea kuwepo. Yeah.
Hutokuwa kizuizi kwenye kazi zake za sanaa ambazo tunajua saa nyingine zinabidi zimchukue usiku mnene ama asafiri kama ambavyo ilikuwa zamani kabla hajaolewa.
Hapana, siwezi kuwa kizuizi kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimenyima kipaji chake, kitu ambacho itakuwa sio sahihi. Kuna leo kuna kesho, binadamu tupo hatupo. Kesho unaondoka umemminya mwenzio asifanye kazi, wewe unaondoka unakuwa umemrudisha sana nyuma. Mimi kwangu hiyo haipo. Kazi ataendelea kufanya kama kawaida.
Safi sana. Sawa, kwa faida ya mashabiki zake Nisha, wewe ni mume wake, unatarajia kupata naye watoto wangapi labda?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia watoto wanne.
Wanne. Hongera sana. Tunajua dini inaruhusu vipi, japo ni mapema sana kulizungumzia hili. Kuongeza wa pili, wa tatu hadi wa nne.
Kuongeza nasemaje ndugu yangu?
Utaruhusu Nisha? Japo ni mapema kweli.
Lakini huo ni mlolongo wa kidini kwa sababu kidini mimi pia nina sheria, lakini ni masuala ya kuzungumza mimi na yeye, tutazungumza wenyewe ndani, hakuna tabu.
Inshallah ikawe heri basi kwenu.
Inshallah, amin.